Bro, ni kweli nakubali kabisa kwamba mimi Ana ndio alionishawishi kwamba nimsaidie namna ya kutoka kwenye mikono yako, lakini baada ya kumsaidia tukafanya harakati hizo zote, baadaye tena akanikimbia. Hata mimi mwenyewe sikuwahi kuwa naye tena. Kuna bwana mmoja akawa amemchukua kutoka kwangu. Huyo bwana ni tajiri sana, tena ni tajiri sana sana, ni jamaa mmoja Mkenya. Na mara ya mwisho nakumbuka nilikamatwa nikaenda kufungwa takriban miezi 6 jela. Baada ya kufungwa, nilivyotoka jela nikakuta mambo yote yameharibika. Ana ameshaolewa wala hanitaki tena na hana habari na mimi. Basi na mimi nikaendelea na maisha yangu, lakini yeye yupo, sio kwamba hayupo. Yupo kabisa nakwambia. Tena naweza nikakupeleka hata kwake ukihitaji. Naweza nikakupata namba yake. Sawa, sikatai. Yote unayosema naweza nikasema kwamba ni ya ukweli, naweza nikasadiki. Labda mimi niseme jambo moja. Umezungumza mambo mengi sana na najua una taarifa zote za mtu huyu. Una taarifa zote za huyu Kikaragosi. Una taarifa zote za huyu mchawi Karaba. Sasa naomba uniambie kitu kimoja. Pesa zangu mlizochukua mkanipokonya ziko wapi? Najua kwamba kuna cheki ambazo alinisainisha mimi bila kujua. Sijui kama aliniwekea madawa ya kulevya. Alinisainisha zaidi ya cheki ya milioni 350. Nataka kujua kwamba pesa hizi ziko wapi, na mniambie kabisa kiuhalisia inakuwaje, na pesa ziko wapi na nitazipataje? Yaani mimi sijui yuko wapi, una namba yake, ana nini? Nahitaji kujua mustakabali wa fedha zangu, ziko wapi hizi pesa? Pesa zangu ziko wapi Katunzi pesa? Ndio bosi, niko hapa, nimeitika wito. Chukua gari tuende kwa beach. Nahitaji tukazungumze mazungumzo machache. Naomba uchukue gari twende. Ndiyo mkuu.
Mimi Ana nikiwa binti mdogo kabisa, eti naanza kupata changamoto za maisha, changamoto za ndoa mimi? Mbona kama mapema sana. Huu wakati mimi ni wa kuponda raha, inakuwaje sasa naanza kupata mawazo? Mume wangu anaanza kunikasirikia, tunakuwa hatuelewani. Mimi najua haya yote haya yanatokea angalau ukawa na miaka 35 hadi 40. Sasa mbona kwangu ni mapema sana? Au dua za maadui zangu zinaanza kufanya kazi? Au kuna sheitani ananisumbua? Kiukweli sielewi, sielewi kabisa, lakini siwezi kukubali. Mimi Ana nimezaliwa kwa ajili ya ushindi, sio kwa ajili ya kushindwa. Nitaishinda hii vita, nitaishinda. Mimi ni jiwe, mimi ni jiwe, haiwezekani.
Aisee dada, mambo vipi? Naona uko hapa kwa bench, umekaa kwa muda kitambo. Mambo yanakuaje?
Poa tu kakaangu, mambo yako vizuri. Nasubiri hapa daladala, si unajua siku hizi daladala zimekuwa adimu sana, usipokaa kuzisubiri unaweza ukachelewa unakoenda. Naelekea nyumbani, lakini ningeamua hata nitembee, jua ni kali sana. Nimeamua tu kukaa hapa kakaangu.
Da, aisee dada yangu umependeza. Unavutia kweli kweli dada yangu. Wewe ni mzuri sana. Yaani umependeza kweli kweli yani.
Yaani we kaka, asante na uzuri unachangia.
Hata mimi nimeona dada. Maanake nilikuwa mbali sana, lakini nilivyoiona sura yako inang'ara kweli yani. Ikanilazimu nije tu kupita hapa nizungumze na wewe yani. Wala sikuwa na mpango wa kuja kukaa hapa kwenye benchi, nilikuwa na mishe zangu tu. Sema nimevutwa na muonekano wako, jinsi wewe ulivyo mzuri, una umbo zuri, una sura nzuri. Lakini kilichonistua zaidi nilivyofika, nimependa sana sauti yako, sauti nzuri na una macho mazuri eti. Yaani nimekuelewa sana yani. Si ungependa tukawa marafiki walau tukabadilishana namba za simu hivi dada? Au labda unaweza ukanipa contact kwamba unatokea wapi, ukanipa address, unaishi na mtaa gani, nyumba namba ngapi, unafanya kazi wapi. Walau hata nije nikutembelee tuzungumze basi.
Kuhusu namba, kiukweli bado mapema sana. Cha kukusaidia, nitakuelekeza tu ninapoishi na ninapofanyia kazi, lakini namba hapana, ni mapema sana. Ukitaka wewe mwenyewe utakuwa unakuja kuniona nyumbani au kazini.
Wewe utaweza kazi kweli? Kazi utaweza?
Ah, mtaalamu. Mtaalamu, kwa nini siweze? Kazi naweza mimi. Naweza kufanya kazi, mbona? Nashindwa nini sasa?
Ni kwamba kazi yangu nayotaka mnifanyie, ninahitaji vijana watano. Hao vijana watano mpaka sasa nimeshapata kijana mmoja ambaye yuko kazini. Jukumu langu ni moja tu. Wakija hapa wagonjwa wangu wa kike wanahitaji kutongozwa, wanahitaji nyota ya bahati, kusafisha nyota, kuwa na mvuto. Mnachotakiwa kukifanya nyie, mnakuwa mnaenda kuwatongoza mara kwa mara, mnawatongoza mara kwa mara ili waone dawa zinafanya kazi. Tena ikibidi, yani mnafanya kila kitu kinachotakiwa kwa mtu anayemtongoza mwanamke, na mnajifanya mnawapenda sana, mmewaelewa sana. Hiyo ndo kazi inayotakiwa kuwakabidhi nyie. Sasa uniambie, unaweza? Maana kuona wewe kama ni mzee sana wewe.
Ah, wewe unaniona ni mzee kwa sababu ya macho yako ya kiganga, lakini mimi ni kijana mdogo kabisa. Unavyoona huu paa huu ni ajali tu, nilipata ajali, lakini mimi ni kijana mdogo sana. Ah, sasa hiyo unatulipa kwa dei au inakuwaje sasa?
Hiyo nalipa shilingi 3,000 kwa dei. Nikikutuma kwenye kazi ukifanya vizuri, posho yako ni shilingi 3,000.
Ah, mtaalam. Sasa 3,000 tu kweli? Hivi unadhani mtaalamu kutongoza ni kazi rahisi? Kutongoza inabidi mtu aanze kumshawishi, wengine mara akutukane mara nini. Ah, sasa shilingi 3,000 tu hapana bana. Kuna wakati inabidi utumie nauli yako kumfata mwanamke. Kuna wakati uweke vocha, uweke bando, ukiwa unaongea naye una peruzi peruzi mtandaoni, unafungua YouTube nini, unaangalia bongo katuni na vitu vingine. Ah, basi mtoto ndo anakuelewa hivyo. Sasa wewe ukitoa 3,000 tu, 3,000 mbona kidogo sana? Basi fanya walau 6,000 ili mambo mengine lesi na nauli nini, natumia shilingi 3,000. 3,000 inabaki kama hela ya kula na mimi. Ongeza pesa bana. Hiyo pesa kidogo, 3,000 hapana, ni pesa ndogo.
Sio kweli. Naweza nikatoa 6,000 kwa vijana wadogo wenye sura zenye mvuto, sio wewe. Sasa wewe mzee na upa wako huo, hata kama ukimtongoza binti hawezi akasema kwamba ni dawa zangu. Anajua ni tamaa zako tu za uzee ndo zinakusumbua. Hapana, we mzee, kama unalizika na 3,000 fanya kazi. Hutaki ondoka hapa, siwezi kukubembeleza na uzee wako huo. Kwanza umekuja tu hapa, litakuwa nione vijana mashababi, vijana mahandsome, sio wewe kibabu na liupa lako hilo. Wewe ni shilingi 3,000 tu. Hutaki nenda, unataka fanya kazi, na unalipwa kwa umenipa feedback zote, halafu nihakikishe kweli umefanya hiyo kazi. Ni hivyo tu, sitaki maelezo mengi, siwezi kubishana na mjinga kama wewe. Sasa unataka kazi afu unaanza kunipangia mshahara. Unataka kazi, unataka mshahara. Wewe kama unataka kazi fanya kazi, mambo ya mishahara baadaye.
Ah, mtoto mwenyewe mkali kweli kweli yani. Yeye ni mzuri kiasi. Sema kwa sababu ni mission ya mganga, inabidi nimalize tu mission ya mganga, nimtongoze, nimsumbue sumbue. Tena kama akishanipa namba yake ya simu, ndio nitamsumbua balaa. Ila akijilengesha kama kawaida, maana yeye mwenyewe kwani ukoje, si ni mzuri tu kwani. Akijilengesha naruka naye, asipojilengesha basi nishatimiza jukumu langu la mganga, nishapata pesa yangu ya kula, sina pressure kabisa, nasubiri anipe tenda nyingine ya mgonjwa wake mwingine. Lakini hii kazi iko vizuri. Ah, ila waganga ni wasela sana yani. Kumbe ndio wanachezaga michezo hii waganga. Shauri yao, ili mradi sisi tupate pesa basi.
Jamani, kumbe dawa zipo, dawa zipo. Unaambiwa heshimu miti, heshimu waganga, heshimu dawa. Leo nimejionea lile benchi nilikuwa nakaa masaa mawili, hakuna kijana, hakuna babu, hakuna mwanaume yoyote yule alikuwa ananisemesha. Lakini leo nimekaa pale kidogo tu, handsome boy kafika. Yaani nikipiga hatua 5 tu unasikia s, s, s. Ukigeuka huku mwanaume, ukienda huku mwanaume.
Kumbe kweli jamani, hizi dawa za mvuto zinasaidia. Asante sana mganga. Sasa inatakiwa nije nirudi kwa mganga wangu, nimwambie anipe renki ya matajiri. Nataka matajiri waanze kuja kwangu. Kama hivi Boss Kazora atanielewa tu, atanikubali tu Boss Kazora. Huu ni mwanzo. Ehe baba, kazi ni kwako. Twende kwa jaji. Twende kwa jaji. Yeye ndiye atakayeamua nani mshindi. Lakini najua mimi ndio mshindi. Nikupe tu taarifa hiyo. Japo tunasubiria jaji ndo aamue. Na nikikushinda nakupea adhabu, unaenda nje kukaa lisaa lizima bila simu, bila mtu yoyote wa kukusemesha. Kwa kuwa na huruma na wewe na nakupenda, adhabu yako itakuwa imeishia hapo. Si unajua, kwanza mimi nakuzidi kila kitu. Hata wewe kunipata mimi ni huruma zangu tu, nisingekuonea huruma usingenipata. Inabidi wewe unakaa unamshukuru sana Mungu kupata mke mzuri kama mimi. Sasa nilivyo mzuri, ninang'aa, ninameremeta.
Aha, kumbe kwa hiyo adhabu yangu mimi ni kukaa nje bila simu bila nini, siruhusiwi hata kuongea peke yangu. Haya, unasema umenizidi. Umenizidi nini? Umenizidi nini? Wakati wewe ndio nakusaidia maisha. Angalia maskini, nisingekupenda mimi, angekupenda nani? Angalia, una bahati kwa sababu wakati nazaliwa Mwenyezi Mungu akanipa jukumu la kukupenda wewe ili usiteseke. Una kila sababu za shukuru. Hebu niangalie nilivyo handsome boy, nilivyo na mvuto, nina mwonekano mzuri. Sawa, weka urembo kapo, ila kaa mbali, yaani hadi nimulike na tochi ndiyo naona rangi ya ngozi yako. Jamani, fahari gani na furaha gani ukupata bahati ya kuongea na mimi. Watu wanazililia hizi nafasi dada, eh? Angalia nilivyo, nione.
Yaani cha kukusaidia wewe, nikupe busu moja na nikukumbatie, ili angalau na uweze kujihisi upo duniani, usije ukajihisi unatengwa sana.
Sawa, sijalipenda hilo busu, sijalipenda. Labda cha kukusaidia nikupe skimo moja, nikukumbatie na wewe walau ujisikie dunia hii unaishi na watu. Ngoja nikusaidie maisha kidogo.
Yaani siku hizi hapa anatengeneza juisi mbaya eti. Sijui wanatumia matunda yaliyooza, na hisi wanatumia kabisa maparachichi yaliyooza, sio bure. Yaani saizi wanalipua siku mbili hizi, juisi yao haina ladha. Juisi yao ni mbaya sana. Sio melizika, unajua tukishapata wateja wanaanza kulipua tu kazi. Yaani mimi sijaielewa. Sijajua mwenzangu tu unasemaje. Ni sawa, lakini haupasi kuwalaumu hivyo. Sidhani kama kuna mfanyabiashara anapenda kuona biashara yake inaharibika. Anapenda kuona wateja wanapungua. Huwezi jua, huenda waliagiza matunda wakawa wameshikishwa. Si unajua wafanyabiashara wengine wanauza kwa bei ya jumla, huwa wanatoa mali zao ili ziweze kuondoka dukani, mali zenyewe zile mbaya mbaya. Kwa mfano wewe tuchukulie, umeagiza mzigo China, ukashikisha mavitambaa mabaya mabaya, yana maua ya kubanduka, tayari mzigo ushatumiwa, utafanya nini? Haya, unamuuzia mteja, anaanza kukulalamikia, si utajitetea mara 100? Kwa hiyo hata hawa hapa haupasi kuwalaumu hivyo, huenda na wenyewe walishikishwa, matunda sio mazuri. Chukulia hivyo tu. Sawa mama ushauri, nimekuelewa. Maana ulivyogusia tu kuhusu kazi yangu, nimeufunga kabisa mdomo wangu, nimeacha kuboboja kuhusu hii juisi. Lakini shoga yangu, nilikuwa naomba unishauri, nataka niende kwa Sofia nikamwombe msamaha, nikazungumze naye vizuri,
Mi nataka tuendelee tu kuwa marafiki, tukikutana tunazungumza vizuri. Eti hapo unaonaje shoga yangu? Hebu naomba unishauri.
Sofia? Sofia huyo ni nani? Mimi simjui Sofia. Hebu nieleweshe. Sijakuelewa unajua.
Baba. Mwanangu. Mwanangu. Ndio mimi mwanangu. Samahani kwa kuwa nimekuja bila kukujulisha. Lakini mwanangu, samahani kwa yote. Baba. Baba yangu, naomba nikwambie kitu. Najua mimi ni mwanao, lakini nisikilize kwa makini nayo yazungumza.